Jeshi la Polisi limepokea magari 150 kutoka kampuni ya Ashok Leyland ya India, ikiwa ni sehemu ya magari 881 ambapo Tanzania iliingia mkataba wenye masharti nafuu na serikali ya India kupitia kampuni ya Ashok mwaka 2013.
Kwanza, kama mlivyosikia nikizungumza kwenye hotuba yetu wakati wa kupokea haya magari, ni kwamba mkataba kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya India kuhusu mkataba wa ununuzi wa magari haya uliingiwa mwaka 2013 na tulikuwa na jumla ya magari 777. Lakini mkataba umetekelezwa kwa muda mrefu, ni mmoja ya mikataba ile yenye masharti nafuu sana. Lakini katika utekelezaji mkataba huu umeongezewa muda, tutaendelea nao nadhani kwa kipindi cha miaka mingapi sasa basi? Moja miwili ijayo, moja na nusu. Utakapokuwa unakamilika tutakuwa na magari mia nane themanini ngapi? 881. Tutakuwa na jumla ya magari 881 mkataba utakapokuwa unakamilishwa. Sasa mnaweza mkataka kujua imetokaje magari 777 kwenda magari 881. Hiyo details anaweza akawapa Kamishna Sabas. Lakini ni uwezo wa kunegotiate ambao wataalamu wetu wamekuwa nao na kuangalia mahitaji ya magari, wakarekebisha baadhi ya magari wakayaondoa, tukaongeza magari mengine kupata mileage kubwa, ili kama mnavyosikia bungeni kila siku maeneo mbalimbali wanasema hatuna magari, hatuna vitendea kazi. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa kwa nchi. Kwa hiyo kukamilika kwa mkataba huu kutatuwezesha kwa kweli kupunguza kwa kiwango kikubwa sana upungufu wa vitendea kazi, hasa magari kwenye vituo vyetu vya polisi, ofisi za polisi za mikoa, wilaya na kwenye vituo, na hasa kwenye miji mikubwa kama hii ya Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Tanga, Mwanza na kadhalika. Kwa hiyo hii ndio kwa dhamira. Sasa leo tumepokea magari 150. Kwa mnaona hapa yanawakilisha tu magari 150 mengine ambayo tayari yako nchini. Baada ya mapokezi haya, jeshi la polisi litaingia kwenye utaratibu sasa wa kufundisha madereva. Tusingependa wakosee tangu wanapoanza, lakini kuingiza kwenye mgao kulingana na mahitaji kwamba magari yatapelekwa maeneo gani, maeneo gani na maeneo gani. Hiyo ndio dhamira iliyotukutanisha hapa jioni, na mimi niwashukuru waandishi kwa kushiriki hapa ili muweze kuwapatia Watanzania taarifa hizi. Na kama mlivyosikia tunasema ni mkataba wa muda mrefu, ulikwenda kidogo kidogo hivyo, lakini awamu ya sita imetaka kuona mkataba huu unakamilishwa kwa magari yote yalikuwa yamepangwa yaweze kununuliwa. Ndio maana nimesikia mara kadhaa upande wa polisi, upande wangu tukimshukuru Rais kwa sababu hii ni dhamira njema ya uongozi wa awamu ya sita kutoa fedha, kuweka msukumo zaidi ili magari haya yote yaweze kufanya nini? Kupatikana. Ndio maana mara zote tumekuwa tukisema lazima tumwenzi Rais kwa sababu anawezesha vyombo vyetu viweze kutimiza majukumu yao vizuri.
Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri ni kwamba utaona idadi ya magari iliongezeka kutoka magari 777 ambayo yalikuwa kwenye mkataba ule wa mwaka 2013 mpaka sasa yamefika magari 881. Hii ilitokana na kwamba kuna magari yaliyopo kwenye mkataba, lakini baada ya kuiangalia tukaona kwamba hayatafaa kwa mazingira ya kwetu. Magari aina ya Renault, zilikuwepo Renault 86, tukaona zitafaa, kwa hiyo tukakubaliana tubadilishe aina ya magari kutoka Renault tukaamua kuchukua single cabin Foton pamoja na double cabin Foton. Kwa hiyo idadi ikatoka 777 mpaka sasa kufikia 881. Tumeona magari yale yatafaa. Hizi pickups zinawafaa sana Mercedes, hizi pickups zinawafaa sana Marasios, hizi pickups zinawafaa sana Maratios pamoja na DTOs. Kazi za kioperation kimsingi zinasaidia sana. Zina matumizi mengi kwa wakati mmoja kuliko tungechukua zile Renault ambazo kimsingi ni kama gari za kawaida za matumizi ya familia zaidi.